WCB sasa hivi kuna mizigo iko inafumuliwa tu back to back.
Sema wengi wanasema kwamba Diamond sawa atafanya ngoma na Rick Ross, lakini Rick Ross wakati wake umeisha, kwamba ni sawa sawa na Wiz Khalifa, Wiz kwamba Snoop Dogg wakina
Rick Ross wakati wake haujaisha. Rick Ross watu wanamwangalia, nyinyi tu wa Tanzania bado tumelala. Rick Ross bado kwa Amerika ni msanii mzito sana na anasikilizwa kila siku.
We.
Mimi nakwambia kitu kimoja sana, nilikuwa namuomba mimi Diamond Platnumz. Diamond Platnumz nakuomba mwaga yai tu.
Mayai tu mule.
Kwa sababu watu wanaongeongea sana. Mwaga yai. Hii ngoma ya Rick Ross ateme yai tupu.
Yai tupu.
Oh.
Ashindane na Harmonize, nani mwamba kwenye mayai? Nani ananogesha kwenye mayai?
Kwa nini mbona mtajataja huyo mtu? Kwa nini mbona mtajataja huyo mtu?
Sema sasa hivi Diamond anamhofia Harmonize kwenye muziki, kwamba Diamond sasa hivi anamuogopa ogopa Harmonize.
Mjomba, nakwambia tena. Kwa nini mbona mtajataja huyo mtu? Kwa nini mbona mtajataja huyo mtu?
Mbona una akili mpumbavu?
Wivu mbaya.
Ndio sio wivu. Mimi nione hivi mimi nafanya muziki mimi. Mimi nimuone hivi mimi nafanya muziki.
Mwanangu kuwa kuwa uyaone, na sasa nimekuwa na kweli nayaona, sio magorofa mama, kuishi na watu kazi. E bwana, kize babu.
Rick Ross amezungumza hivyo kwamba anatamani kufanya collab na Diamond kwa mara ya pili. Labda hii imekaaje kwako na umeonaje?
Hii imekaa kwa sababu inaonekana kabisa kwa East Africa, kwa ukanda huu wa Afrika, Diamond Platnumz, Dangote, Simba, tajiri wa muziki wa Bongo Flava, hana baya. Hana baya kwa sababu Rick Ross ashaujua umuhimu wa Diamond Platnumz, ndio maana akamtaja lazima nifanye naye tena ngoma.
Rick Ross.
Sasa sikiliza nikwambie kitu, mimi nafuatilia muziki wa dunia nzima. Muziki wa Amerika, wasanii hao kina Rick Ross ndio wana muziki wao.
Rick Ross.
Hawa watoto wa sasa hivi hakunaga mwanamuziki, wote miaibisho mitupu.
Hawa watoto hao.
Wote wa sasa hivi unaona yeye.
Hata wale wa Marekani.
Ambaye ndio nakwambia wa Marekani ambaye anaenda vizuri ni Chris Brown peke yake.
Breezy.
Chris Brown ndo anaenda vizuri na ule upepo. Lakini asilimia kubwa wale wote walomkuta Chris Brown kwenye game, watoto hamna muziki wanaofanya.
Wakina Tyga, wakina nani, wakina Justin Bieber.
kidogo angalau Unamuona nani wakina Justin Bieber, wale ndio kizazi kile ambacho muziki ule walikuta kidogo kafanya vizuri. Lakini watoto wote wa sasa hivi hamna kitu. Yaani muziki bado wale kina Rick Ross bado japokuwa wamepoa wafanye muziki, lakini ndio wana muziki wao.
Kuna 50 Cent wale wakina Fat Joe.
Wale ndio wana muziki wao babu. Igongwe ngoma ya Fat Joe ya sasa hivi, igongwe na nini na
DJ Khaled.
Na achana DJ Khaled, ngoma yote na mtoto mmoja yote wa sasa hivi. Nani ataenda kusikiza? Mimi nasikiza ngoma ya DJ Khaled. Amerika muziki sasa hivi tu wa hip hop nao umekufa, muziki wa hii muziki tu ya kawaida kawaida nayo hamna shughuli.
Amerika.
Yaani anayefanya muziki ni kuna washikaji fulani hivi wako wawili.
Kule kule Marekani.
Wale ndio wanafanya muziki mzuri, wanapiga kama ngoma za wana style fulani kama za zamani tu nani hawa?
Kwa Vo.
Ah ah. Mshikaji mmoja hivi. Ya, jina lake bwana limenitoka kidogo. Kija next time nitakwambia. Wale ndio wanafanya muziki mzuri wako wawili. Kuna hao washikaji wako wawili alafu kuna mmoja yuko peke yake, nitakutajia.
Wako Marekani pale.
Hao ndio wanafanya muziki vizuri. Na matuzo, tuzo mmoja ule mshikaji mmoja juzi alichukuaga tuzo. Wanamuita nani ule mchizi ule?
Wako mbele pale pale.
Wako Amerika hapo hapo.
Okay, wakina Snoop Dogg wale wa
Snoop kitambo, wale wakina Snoop wao ndio na muziki wao wa hip hop, wale achana nao.
Wiz Khalifa wenyewe wale.
Wale achana ndio kizazi hicho ambacho kimekuja kuumalizia huu muziki.
We. Wale Wiz Khalifa.
Sasa
ndio umeumaliza muziki.
Ndio umemalizia muziki ule kizazi kile, lakini sasa muziki hamna Amerika.
Oh. Sasa hivi ukizungumzia muziki Amerika unamzungumzia Chris Brown.
Ndio maana yake, ndio kaukamata.
Okay.
Japokuwa ni mtu akaanza muda mrefu na kina Usher Raymond na nani, ndio amewakuta kaka zake ujue. Ule kamkuta Usher Raymond kwenye game. Lakini alichokifanya yeye Chris kaja ku maintain, kamkuta Ne-Yo kwenye muziki, wamekwenda sambamba na hiyo Ne-Yo kapoa, Chris bado anaendelea na game.
Ne-Yo kapoa eh?
Ne-Yo hamna kitu sasa hivi, amepoa kiukweli.
Okay. Na wale wengine wakina nani wale walifanyaga ngoma za zamani sana.
Wamepoa poa.
Okay. Nicki Minaj vipi, rapa mwenyewe anayetamba huko mbele huko?
Kwa mtoto wa kike Nicki bado anashika namba yake moja.
Nicki Minaj. Anasumbua yule.
Bado anashika namba yake moja.
Rihanna wale kama wamepoa poa hivi sasa hivi wale kina Alicia Keys wale.
Ndio. Na wasanii wa hip hop wakina Kendrick Lamar, Dai angeendelea na muziki vizuri, Kendrick Lamar naye amepoa sasa hivi. Sio yule Kendrick ndo mjua mimi, hayupo kwenye game kama kivile.
We, Kendrick Lamar kapoa eh?
Kapoa sana.
Au kina Swale, ni wa wapi wale Swale? Swale nani yule?
Swahili. Wale wanono Wanyamwezi nao.
Kuna jamaa mmoja anaitwa nani huyu, anaitwa huyu nani anaitwa Baby nani huyu naye nani? Kuna huyu YG kafanya ngoma na Diamond japo bado haijatoka YG.
Ngoma haijatoka lakini ngoma YG nayo wa muda, ila ni bonge la msanii. Alafu sio msanii mdogo, msanii mkubwa sana.
Yule YG.
YG ngoma itakuwa kali.
Okay. Naye kafanya ngoma na Diamond.
Dunia itajua. Dunia itafahamu, joto litazidi jingi Dar es Salaam. Joto litakuwa kubwa sana Dar es Salaam.
We, baada ya Harmonize kufanya ngoma Marekani.
Hii ya YG na Platnumz, joto likishatoka video, joto litakuwa kubwa, litazidi zaidi hapa.
Sawa sawa.
Yaani kiwango cha joto kitashuka na kama kwenye 29 hivi 28.
Okay.
Kiwango cha joto.
Diamond ameonekana amefurahi kweli kweli baada ya kutajwa na Rick Ross. Unadhani Diamond hii fursa hii ataitumiaje kwa marapa wakubwa kama hawa kumkubali?
Ile si ndio ilikuwa mara ya kwanza. Safari hii yule alivyo atampania yule. Nakwambia wewe subiri.
Na Rick Ross, yani aliyempania mwenzake ni nani? Yani aliyempania mwenzake ni nani kati ya Diamond na Rick Ross?
Diamond si ndo kadokezewa kwamba kuna mchongo hapa au sio?
Diamond amedokezewa.
Kwamba kuna mchongo hapa nataka kufanya na 1 2 3 na Diamond na pia yumo. Sasa mimi nakupa taarifa. Atachokifanya Diamond hatakuja kurudia ile kwa mfano kama unajua kuna nyimbo ile ya mwanzo ile Diamond kama alikuwa na ugeni ugeni fulani hivi na nini
Alikuwa bado mgeni na yani alikuwa mgeni na mastaa
na mastaa kama wale. Sasa safari hii nimekwambia joto litaongezeka. Kwanza joto litaanza kuongezeka hapa kwa huyu hapa YG.
YG.
Alafu joto litaongezeka kwa Rick Ross.
Kwa hiyo Diamond huenda akampania kweli kweli Rick Ross.
Na atachokifanya Diamond, Rick Ross mwenyewe atashangaa.
Eh? Atakachokifanya Diamond Rick Ross atashangaa.
Atashangaa.
Kwa hiyo Rick Ross huenda akaja kufunikwa kwenye hiyo collab kama ikitokea.
Nakwambia tuombe Mungu. Tuombe Mungu atupe uhai. Tuombe Mungu atupe uhai, afu tusikilize itakuwaje.
Sema wengi wanasema kwamba Diamond sawa atafanya ngoma na Rick Ross, lakini Rick Ross wakati wake umeisha, kwamba ni sawa sawa na Wiz Khalifa, Wiz kwamba Snoop Dogg wakina
Sasa mimi Rick Ross wakati wake haujaisha. Rick Ross watu wanamwangalia, nyinyi tu wa Tanzania bado tumelala. Rick Ross bado kwa Amerika ni msanii mzito sana na anasikilizwa kila siku.
we.
Mimi nakwambia kitu kimoja sana, nilikuwa namuomba mimi Diamond Platnumz aimbe Kiingereza hiyo ngoma atakayoshirikiana na Rick Ross, asiingize Kiswahili hata kimoja.
Jamani, mmesikia alichoongea hapa mshikaji kwamba Diamond awamu hii aimbe mayai, aimbe ateme yai, ateme yai.
Ateme yai tu kuna ile ngoma atakofanya Rick Ross. Hiyo ngoma atakofanya Rick Ross, Diamond Platnumz na kuomba mwaga yai tu.
Mayai tu mule.
Kwa sababu watu wanaongeongea sana. Mwaga yai.
Bwana Mwamba anajua mayai, anajua mayai, anajua slang.
Anamwaga slang ya Kinyamwezi. Anamwaga slang ya Kinyamwezi. Anamwaga slang ya Kinyamwezi.
Ngoma gani Diamond ameimba Kiingereza? Hebu nitajie.
Kuna ngoma huwa anachanganya changanya ngoma zake, hata kuna albamu yake hii, kuna ngoma nyingine anaimba Kiingereza, anachanganya changanya Kiingereza na Kiswahili. Sasa hii mimi namuomba hii ngoma ya Rick Ross ateme yai tupu.
Yai tupu. Ashindane na Harmonize, nani mwamba kwenye mayai?
Kwa nini
Nani ananogesha kwenye mayai?
mjomba, kwa nini mbona unamtaja taja huyo mtu? Achana naye. Achana naye babu.
Au sio?
Achana naye.
Nimeona pale hata
Wewe mtu kakimbiwa na watu wote unamtaja taja, akimbiwa na mtu alibaki hata na mtu mmoja kabaki na ndugu yake.
nimeona pale Baba Levo amempongeza, Baba Levo amempongeza Rick Ross kwa kumkumbuka Diamond.
Anajua ameichungulia ile ngoma, anajua kwamba udogo alifanya.
Sawa. Sawa, Rick Ross ameidokeza kidogo kwamba huenda akaja kufanya ngoma na Diamond. Unadhani ikitokea kweli Rick Ross akafanya ngoma ya pili na Diamond ama collab kwa mara ya pili na Diamond, mapokezi yanaweza akawa ni ya aina gani? Kwa sababu kuna ngoma ilitoka 2017 ile Waka Waka. Je, hii ngoma inaweza ikaja kupokelewa kiaina gani?
Tumejiandaa kisaikolojia na Diamond hatutuangusha. Tumejiandaa kisaikolojia na Diamond Platnumz hatutuangusha.
Okay.
Na ninamuomba mimi kama alivyo, narudia tena. Tunamuomba imbe Kiingereza ngoma nzima.
Wengi wamekuwa wakitoa maoni kwamba Diamond muda mwingi anafanya vizuri, anakimbiza kweli kweli kwenye ngoma za kolabo. Diamond akikaa yeye kama yeye hakimbizi ngoma wala ngoma haiendi mbali. Hii imekaaje?
Ngoma gani? Ngoma gani ambayo umeona yeye ambayo Diamond akimbiza? Umeangalia albamu yake aliyotoa mara ya mwisho?
Ile ya 4 au nini?
Hii ya mara ya mwisho eh. Umeona kuna ngoma alimba peke yake, simuona ngoma zote zimeenda zile.
Hakuna ngoma mbaya.
Kwamba Diamond anafanya vizuri kwenye collab.
Popote utakapomweka yule kama kiungo tu.
Kama kiungo tu.
Yule kama kitunguu.
Kitunguu maji.
Kwenye pweza yupo, kwenye sijui nini yupo, kila kisehemu yani.
Sema sasa hivi Diamond anamhofia Harmonize kwenye muziki, kwamba Diamond sasa hivi anamuogopa ogopa Harmonize.
Jomba, nakwambia tena. Yani hatumfikirii huyu mtu hata kidogo.
Bwana, tumezungumza mambo mengi kweli kweli, ningependa uzungumze neno moja tu.
Mashabiki wa Bongo Flava Tanzania, ninacho sana kusema, hiki kipindi ni kipindi cha watu wanafanya sasa hivi ngoma, watu msimu usheje, msimu wa kufanya ngoma sasa hivi.
Msimu wa ngoma.
Hii ni msimu wa kutoa ngoma to back to back. WCB sasa hivi kuna mizigo iko inafumuliwa to back to back.
Mwanangu kuwa kuwa uyaone, na sasa nimekuwa na kweli nayaona, sio magorofa mama, kuishi na watu kazi. E bwana, kize babu.